So mwanangu umetisha.
Au vipi?
Nilikuwa naandaa mistari hapa na collab na mtoto wa Mama Dangote nini mtoto wa Kimanyema. Tunataka tutoe kitu.
Acha basi.
Ah, si unajua mwanangu?
Eh.
Sasa mwanangu nini? Umetisha sana.
Da, hapo penyewe mwanangu umepoa mwanangu.
Si unajua ile ile.
Yaani hapo umepoa mwanangu.
Unajua ile.
Sema hapo ulichozingua nini? Hayo meno ilibidi uweke yenyewe sasa.
Uyaoni?
Asiaone vipi sasa mimi ningekwambia.
Nimemwazima mtoto wa Mama Dangote. Sina kwambia na collab naye yule.
Da, bro, sema oh, mimi nakukubali kwa mistari mwanangu. Mimi mwenyewe nakupigia saluti mwanangu.
Mwanangu tunaua. Tunaenda wapi?
Tunaenda mjini moja kwa moja.
Mtu.
Ah, umetisha, umetisha, yaani umepoa.
Tunawazumu afu tuna
Sema nini mwanangu? Wakati naingia huko mwanangu, nimekutana na huyo mtoto, sio poa. Kuna mtoto nimekutana naye anatoka. Poa, hii dunia sio poa.
Ah.
Kuna watoto wameumbika.
Mtoto mdogo unamaanisha ama mtoto gani? Sijakuelewa hapo.
Baba nakuja, nipo dukani. Nipo njiani nakuja baba. Aya.
Eti kumbe hata wewe muongo pia.
Sijaaga mimi, nimeondoka tu.
Eh, wewe nenda tu na babako alivyokuwa mkali sija akanifuata na bastola mimi akanipiga bure.
Inabidi tu niondoke. Ila pole.
Haya poa mpenzi, tutawasiliana sawa?
Utakaa sawa.
Haya poa.
Pole mwaya.
Haya, asante.
Pole.
Najua unaacha simu yako ningechezea magemu humu.
Nimeacha wakati baba angenipigia tena.
Haya, poa tutawasiliana.
Aya, baadaye.
Mtoto fulani hivi kanyoa mfupi mfupi fulani na kishapo fulani hivi.
Ah. Mwanangu hapo ndio unapofeli sasa.
Vipi?
Yaani mwanangu hata kama hujui kusoma picha ulioni.
Njia gani?
Yule shemeji yako mwanangu.
Ah. Kumbe shemeji.
Ah, shemeji yako yule.
Da. Mimi sijajua sasa, unajua si ndo mambo yetu hayo mwanangu.
Sema unyama tu mwanangu, wewe ni mwanangu, wewe familia. Hujakosea nini? Unajua tena mwanangu, sijakutambulisha nini?
Au vipi?
Hey.
Sema baridi mwanangu, kama ndo wako mwanangu yule mkali yule.
Hapana nimeamua ukasema kila kitu cheupe.
Pale umetisha. Yaani pale umeua. Sema mwanangu umechagua chombo.
Ah, si unajua tena?
Ah, mwanangu hiyo brand yako utakuja kuchukulia na masimu zetu mwanangu.
Najua wazee wa mtu.
Ah, yaani ulipopoa hivyo mtoto hawezi kuchomoa.
Kila kitu cheupe. Kila kitu cheupe baba.
Ah, kweli.
Ah. Masaduna wacheki hivi.
Dada, mimi natoka nenda kwa rafiki yangu, ila nitachelewa kurudi, usiniwekee chakula.
Bwana una safari wewe? Ushaanza na safari zako.
Jamani, nimewamisi.
Ah? Sasa mimi mwenyewe hapa kuna sehemu naenda. Naona nitachelewa kurudi. Utakavyorudi ukinikuta sipo, fungua gari tunapokea siku zote. Sawa?
Aya dadangu kipenzi, asante.
Ah, bye.
Dada, mambo
Poa.
mzima?
Mzima, sijui wewe.
Na samahani, mimi naitwa Wizi, sijui kama unaitwa nani?
Zalish.
Wow, majina mazuri.
Asante.
Unajua Zalish, tusiende mbali sana. Unajua wewe ni mwanamke fulani hivi mzuri sana. Yaani mwanamke fulani una kisura fulani hivi cha upole yani. Yaani pia nikiweza kusifia hapa sidhani kama nitaweza kumaliza, lakini the way jinsi ulivyo, kila mwanaume atakayekuona yani lazima apate hamasa ya kusimamisha na kukutongoza. Kama mimi ninavyofanya hapa sasa hivi kwako.
Poa, unanitongoza.
Amna. Usijali, wewe usiende mbali sana.
Mungu mazoea itaji haraka, ila nilikuwa nataka tuongee kitu kama utojali.
Be free.
Unajua ni mwanamke fulani mzuri sana. Ila tusiende huko kote, niko shida namba zako.
Yaani kuongea kote kakaangu muda wote unajimaliza. Kumbe shida yako namba ya simu tu.
Namba? Au kuna baya hapo?
Ah, udugu.
Hamna.
Dogo Zarish.
Ndugu.
Mama yangu.
Vipi tena?
La haula.
Haya baridi, mimi nimekuja hapa na naona una ile kama unamzuka mzuka du. Tuoneshe hiyo mistari sasa mwanangu.
Mbona ngoja nikupe kwanza, sijakupa mwanangu.
Maana nakukubali kwa kuchana.
Yaani katika kitu ambacho ulikuwa umechelewa ni hicho nilikuwa nakisubiri.
Sawa kweli.
Ngoja nikupe maunyama. Sikia hiyo. Aona na na. Aona na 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 na.
Yeah.
Aona na na. Mm. That's okay. Wezo. Oh na na na. Aona na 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 na. Oh na na na. Hey. Kutwa namuomba Mungu Baba akuepushe na mabaya mabaya, nawe nitunzie madhaifu yangu sije ukasema.
Ah, mwanangu mpaka hapo umeua mwanangu.
Na umeona eh?
Yaani mpaka hapo umeua.
Hapa namtoa huyu mtoto.
Hicho kitu mwanangu, hicho kitu mwanangu.
Huyu mtoto namtoa mimi, lazima nikamtambulishe. Ndio.
Oa bonge la hiti mwanangu. Yaani hapo umeua, tunaenda mjini mwanangu.
Lazima nimtoe mtoto. Mtoto nampeleka mbele huko.
Hapo tunaenda mjini mwanangu.
Lazima tuue.
Ah, hapo tunaenda mjini mwanangu.
Udugu umeatimba.
Nimeatimba?
Wewe si una demu wako wewe?
Boy, mbona unafuatilia mambo ya watu babu, wewe si upite zako.
Mama yangu, umeatimba. Umeatimba. Asikudanganye chochote. Ana demu wake, namfahamu vizuri tu. Ana demu wake. Mimi nakwambia kaa hapo hapo. Ana demu wake.
Hebu tuache bwana. Mbona nataka tuharibie maongezi yetu?
Kaa hivyo hivyo. Ana demu wake huyo. Namjua vizuri huyo.
Mimi yani mtoto mwingine si ipoje? Yaani mijanaume ya huku yani mimi mbea, mimi mbea, mimi mbea, mimi mbea.
Mkaa kimya wewe. Kumbe mshenzi we kaka eh? Yaani muda wote ulikuwa unaongea kistaarabu kwa heshima, busara zote, nikajua ni mtu ambaye unajielewa. Kumbe naye ndo wale wale malava boy.
Ila Zalishi, kwa nani asiyojua mtaa mzima kwamba yule jamani mbea? Yule kakaona tu mimi nimesimama na wewe, anajua labda nitakupata, ndio maana kaamua kuleta umbea wake. Ila mimi sipo hivyo kama mfikiria.
Nisikilize wewe kaka. Hunijui, sikujui. Kuanzia sasa hivi. Hata kama ukinikuta njiani, pita kushoto nipite kulia. Shika 50 zako nishike 100 zangu.
Utawezaje Zalishi?
Utaweza hivyo hivyo. Mshenzi mkubwa wewe.
Ila huyu pembe pembe. Ila huyu pembe huyo anachokitafuta tabumiana naye.
Odi.
Shoga yangu karibu.
Asante. Haya vipi?
Poa, mzima?
Mzima kwema?
Kwema.
Siku mbili tatu.
Nzuri mwaya za huko utokako.
Safi.
Naona upo.
Nikumisi shoga yangu. Kwema sijui hapa.
Sisi tunashukuru Mungu.
Shoga yangu tukae hapa nje maana huko ndani joto na nilivyotembea na ile jua.
Tuingie ndani bana.
Nimechoka.
Kwa tunakalia hapa hapa.
Tukae tu hapa nje.
Mgeni wewe. Hatutaki ndani, ukanywe maji kidogo hata ya baridi.
Hapa hapa. Shoga yangu ndani joto bana. Nimetembea sana unajua, afu jua kali.
Sawa. Haya, karibu shoga yangu. Vipi lakini uko utokako?
Kwema, mama yupo?
Mama katoka kaenda zake huko kwenye mambo yake.
Baba naye?
Baba yupo ndani kalala, najua tena kuchoka choka akajipumzisha.
Haya, niambie Mrs. Magembe.
Ushaanza mambo yako. Hey, mwana wa Magembe kaukaa mdomoni.
Ndio shemeji.
Sawa, hamna shida, ndo shemeji yako. Wewe ndo Mrs. Magembe mie. Mwingine photocopy.
Wacha. Nimemkubali shoga yangu, utafanyaje?
Ndo huyo huyo, sio yoyote mambo ya Benli hapa. Hamna Benli wala nani hapa.
Ile shoga yangu mazingira yamebadilika. Tofauti na kipindi kile unajua.
Kweli? Hapana bana.
Siku nyingi hapo sijaja.
Ndio, wewe naona hujaja siku nyingi ndio maana unaona kumebadilika, lakini pako vile vile shoga yangu.
Unajua macho yangu.
Ndio, wewe sijaja muda, tumemaliza chuo, hata hujasema ngoja niende kwa shoga yangu. Zako ukasafiri.
Jamani, sio nimekuja.
Haya, karibu mwa shoga yangu.
Sasa shoga yangu leo kilichonikuta. Leo nusu linikute jambo.
We.
Nimefika njiani.
Ehe.
Kuna jamaa amekutana naye mkaka mmoja hivi. Sijui mvuta bangi, sijui hata sielewi mimi watu hapa mtaani. Yaani haeleweki. Kaanza kuongea kwenda mbele kurudi nyuma. Anachokiongea hata hakieleweki. Mwisho kaniomba namba ya simu. Nusu nimpe shoga yangu. He? Akatokea mkaka mmoja hivi dogo fulani vimbea hapa mtaani. Mbea kaka kiumbea umbea. Wanamuita Pembe.
Pembe. Huyo simfahamu.
Basi katokea pale kunizalisha. Nageuka yeye. Upo na huyo? Nikamwambia ndio, kwani shida nini? Kuna tatizo? He, huyo mwenzako ana mwanamke wake. Akamwambia jamaa wewe, sio demu wako, demu wako si fulani wewe, demu wako namjua vizuri. He?
Shoga yangu ungeyavagaa.
Nusu niletea Kigoma shoga yangu mtaani. Maana sikia sasa hivi hapo ukichukua bwana mtu tu shoga yangu imekula kwako. Kigoma mpaka mtaani.
Shoga yangu sio Kigoma tu. Yaani nakulogwa unalogwa shoga yangu sasa hivi.
Ndio amekuayo.
Ehe, watu wamechafuka shoga yangu, kuwa makini.
Basi ndio hivyo ndugu wangu, nusu leo yani libaki hivi.
Pole kwa kweli.
Lingenikuta jambo mwenzako.
Amekuokoa huyo kijana, japo mbea mbea hata sijawahi kumuona kwa kweli, simjui.
Kiukweli kaniokoa, nashukuru.
Maana si unajua tena mimi nikitoka hapa naenda zangu juu, nikitoka narudi ndani.
Kama kawaida yako mtoto wa kishua.
We yule mama utamweza? Hatari, yaani ukitoka gengeni anakusubiri, akija anakuhesabia masaa. Umeenda muda fulani, unarudi saa hizi.
Jamani, mamangu hata badiliki. Unajua kama siku za watu tushakuwa, nipambanie.
Anamchunga mwali wake. Hatari.
Ah, mchungie Magembe.
Hata amjui sasa kwa taarifa yako. Na sitaki hata amjue kwanza.
Ndio itabidi amjue sasa, endelee kumchunga. Itabidi amjue, sasa utamficha mpaka lini? Na ndio ushamchagua huyo.
Atajua lakini. Haya, ndio hivyo. Wewe umekataa hata kuingia ndani jamani, nikupe maji.
Shoga yangu hapa mimi kuna sehemu naenda, kuna sehemu nawahi my dear. Siku nyingine nitakuja.
Hamna bana. Yaani
Maana hapo nimesema tu nikupitie nje kusalimia, siku nyingi unajua hapa sijaja.
ni kweli sasa hujaja siku nyingi itakuwa ukaekae, lakini wewe ndo kwanza tu unataka uondoke sasa hivi. Mara hii tu umekuja.
Shoga yangu, muda mchache, mambo ni mengi.
Basi sawa, lakini ukikaa siku mbili tatu huko usisahau kuja tena, maana wewe.
Nitakuja mpenzi, hata usijali, mimi na wewe. Wewe ndugu yangu bado.
Bwana ngoja mimi nikutoe shoga yangu.
Haya pochi yangu, mambo pata kwako taratibu.
Nimesahau tena. Asante bwana, mama akija nitamwambia unamsalimia.